Mheshimiwa Rais, nataka sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenzangu Mheshimiwa Mvurya kwa dakika moja tu, kwa sababu tayari ulikuwa umeongea, tayari ulikuwa umenena tayari.
Vijana oye! Vijana oye! Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo na vijana, leo ni siku yenu vijana, na ni siku muhimu kwa sababu Mheshimiwa Rais kwa mipango yake sasa anasuluhisha mambo ya vijana na mambo ya ajira. Kwa hivyo tunapozungumzia leo kwamba tunazindua huu mradi mambo ya NYOTA, kijana utatoka hapa na pesa yako, na ile pesa utatumia kwa ile biashara ambayo ilitambuliwa wakati wa maombi. Kwa hivyo mimi tunataka kuwahakikishia Mheshimiwa Rais yale mambo mengine ya huu mradi wa NYOTA ikiwemo on the job experience na ile component nyingine pia tumezitayarisha. Baada ya awamu hii tutaendelea na hiyo awamu ya wale vijana ambao sasa wanataka mambo ya ujuzi na uzoefu. Ile nataka kuwashauri vijana ni kwamba mipango hii ambayo rais anawatambua vijana ili kubadilisha Kenya yetu ni mpango mzuri na unahitaji nyinyi sasa muhusike kikamilifu, mjitenge na wale ambao wana wahadaa na mambo ya mihadarati, na pia tunajua kuna wengine ambao hawapendi vijana wafaulu, watawaweka maneno ya uchochezi, lakini umuhimu ni kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutambua vijana katika kila nyanja. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, and Your Excellency, we want to assure you we will be able to implement the other components of this program so that we give opportunities to all the young people of our country to make a contribution to the transformation of our nation to the first world. Asanteni sana na pongezi kwa siku ya leo. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya wizara kukushukuru sana kwa kukubali kuwa hapa na sisi kuzindua huu mpango wa NYOTA katika North Rift. Huu mpango wa NYOTA ulikuwako, ulianzishwa mwaka wa 2016. Wakati huo ulikuwa unaitwa Kenya Youth Employment Opportunity Project, ambao ilianzishwa mwaka wa 2016 mpaka 2021. Wakati huo vijana walikuwa mnapewa shilingi 40,000 kuanzisha biashara, lakini hatuko na mtu yoyote ambaye anajua hiyo project ilikuwa. Kwa sababu ya mpango yako mizuri, wakati ulichukua uongozi wa nchi hii, ukasema, ukapanga kwa maoni yako kuona ya kwamba tuwe na project ya NYOTA ambayo kila ward itakuwa na vijana 70 ambao watafaidika katika NYOTA project. Hapo zamani kwa ile ya 2016 2021 ilikuwa kwa kaunti 17 peke yake, lakini wewe ukaamua hii project ikuwe kwa kaunti zote 47 na ikiwe katika kila ward ya Kenya. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Nyinyi vijana tayari mmeenda training, Na mjue ya kwamba hii project wale vijana waliapply walikuwa milioni karibu milioni 2, lakini nyinyi mmekuwa na bahati, mmefaulu kuwa kwa hii project vijana karibu 100,000. Hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu ambayo nyinyi mchukue hiyo nafasi ya kufanya biashara vile mmefundishwa na muendeleshe. Miaka zijazo tutakuwa na mamilionea na mabilionea kutoka kwa nyinyi wananchi, kama nyinyi mtakuwa na bidii vile rais amesema, mmejituma, lakini mpaka muwe na bidii. Bidii ni kitu ya maana. Unaamuka kila siku, unakuwa na lengo lako la kufanya hiyo biashara ndio uendeshe, kwa sababu ile bottom up economic transformation ni kuona ya kwamba kila mwananchi ana pesa mfukoni, na hii project iko katika Kenya mzima. Kwa hivyo, Rais, tunakushukuru kwa hii project. Ni maoni yetu katika wizara kuona ya kwamba hata mwaka ujao wale vijana ambao hawakubahatika nao wabahatike mwaka ujao na waendeleshe katika hii project. Mungu awabariki sana wale ambao wamepata nafasi ya kuja hapa, na tuendelee hivyo hivyo tukijua Kenya ni moja. Kwa hivyo sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe nyinyi wote, tusimame tumkaribishe rais wetu Mheshimiwa William.